Uzinduzi mliofanyika leo.
I think leo haikuwa ni uzinduzi wa Test EP. Test EP imetoka na mwezi sasa, mwezi na siku ya leo ilikuwa ni siku rasmi ya mimi kutambulishwa kuwa ambassador wa East Africa, Africa, Pan Africa, ambassador wa Smooth Guinness. Yeah.
Okay.
Okay, hongera kwanza kwa deals ambazo umekuwa ukizipata, na nataka waambie watoto wa kike pia wasanii wenzako ambao labda hawapati hizi nafasi, nini wafanye ili waweze kupata deals kama hizi?
No, huwezi kumwambia mtu nini afanye ili aweze kupata nafasi. I think muda wa Mungu ni muda sahihi. Kila kitu kinatokana na sababu. So tuendelee kufanya kazi, tunaonekana, kazi zetu zinaonekana. Muda sahihi ukifika, kila mtu atakuwa vizuri, yes.
Okay. Hongera, naona vitu vinazidi kukuja.
Yeah.
Naona unanunua magari na nini, hongera kwanza.
Asante.
Okay. Tuibie siri sisi waombea, labda ile gari la thamani gani labda?
I know, what, ni gari tu ya thamani ya kawaida.
Okay.
Najua watu wakienda kuguga wataona, lakini ya thamani tu ya kawaida, nisingependelea sana kuongea.
Okay. Show off kwa msanii ina manufaa?
Show off?
Yes, kuonyesha mali zako na nini, kuonyesha una kitu fulani, unanunua kitu fulani.
Inategemea. Kuna watu ambao wako inspired na sisi, sometimes they need to see movement. Mtu anakushabikia tangia ukiwa labda unatumia kitu fulani mpaka unapobadilisha, anaona wow, namsupport huyu mtu anakuwa. Pia mashabiki na disappoint kuona huyu mbona aendelee, huyu mbona, do you understand? Kwa sometimes ni nzuri kuonyesha kwa ajili ya inspiration ya watu wanaokufuatilia na watu wanaopenda kitu unachokifanya. Yeah.
Okay, ukiona msanii mwenzako pia amenunua kitu fulani, inakugusa nawe pia ununue zaidi ya kile.
Kununua zaidi ya kile?
Yes.
Yes, uwivu wa maendeleo ni mzuri. Huo unaitwa uwivu wa maendeleo, ni kitu kizuri. Unaona labda mtu kajenga nyumba ya milioni 500, utatamani na wewe ujenge ya milioni 800. Yeah.
Okay. Nandy Festival imeishia Zanzibar, nadhani ilikuwa ni ya mwisho.
Ya Zanzibar. Yeah.
Dar es Salaam imechelewa sana.
Aha.
Kuna nini gani?
I think hapa katikati kulikuwa kuna vitu vya kuweka sawa kwa ajili ya afya zetu, corona. So tulikuwa tunasubiria vibali, tunasubiria mwongozo, jinsi gani ambavyo tutafanya ili tufate kanuni zote ambazo za katika kipindi hichi ambacho tunapitia. Corona ipo, watu wanapata chanjo, tuna take zile nanilio zote zinazohitajika kujikinga na nini. Kwa hiyo hatukutaka kurush, tumeuliza, tumeelimishwa. So yeah, we are ready, tunaenda kufanya dawa.
Okay, Dar es Salaam kuna international artists ambao watakuja kuperform.
Siri.
Okay. Anyways, relation status yako sasa hivi ikoje?
Relation?
Relationship status yako.
Taken.
Eh?
Taken.
Taken.
Yes, taken.
Okay.
I'm
Na
always taken.
okay.
Yeah.
Kwa zile story ambazo unasema Nandy ameachana na Billnass sasa.
Sio za kweli.
Okay. You guys bado mpo pamoja.
No comments.
Okay. Nini kinafanya mnaficha mahusiano yenu?
Sorry?
Nini kinafanya mnaficha mahusiano yenu sasa hivi?
Kwa nini tunaficha? Umeona tunaficha?
Okay.
Hatufichi.
Si kama zamani lakini.
Ukuaji tu.
Okay.
Yeah.
Ukuaje? Sasa hivi imekuwa ndio maana ufanye vile ambavyo ulikuwa unafanya mwanzo.
Nisinge into details sana. Kila kitu kina sababu yake. And na hii ndio sababu ya sisi kuwa sasa hivi hivi. Lakini haya mambo sijui ya tumeachana, tupo pamoja, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Majibu mtayapata very soon.
Okay.
Yeah.
Kuna picha na trend ikionyesha Billnass akiwa amembeba mtoto na kila mtu anaongea mambo yake, labda Billnass amepata mtoto wa nje na si na Nandy.
Yeah.
Hebu unaweza ukaongelea kidogo kuhusiana na ile picha?
Yeah, kama amepata mtoto nampongeza, ni kitu kizuri na anapenda sana watoto. I'm so proud of him.
Okay.
Yeah.
Kuna vitu labda Billnass anakuficha baadaye unakuja unaviona kwenye mitandao?
I don't know.
Hapo hapo tukazie, Nandy ulisema kwamba kuhusiana na harusi mwaka jana tunavalishwa pete mwezi wa 4 kwamba harusi itafanyika baada ya corona kuisha, na tumeona pia zimepungua. Labda process mliishia wapi? Naona mpaka barua
Haijaisha corona. Imesema imepungua. Corona haijaisha.
Kwa hiyo tuendelee kuisubiria.
Tusubiri iishe.
Okay.
Okay, we ni mmoja watu ambao unatumia TikTok. Kuna video yako moja ilikuwa inatembea ikisema kuwa mwambieni unahitaji mtoto.
Sana.
Unadhani muda mwafaka labda huu mwaka huu 2021 ni mwafaka kwako kupata mtoto?
Baba akikubali kuwa na mtoto nitampatia mtoto.
Na mwepesi kutoa majina mpaka Whozu, mtoto wa Whozu katoa yeye jina unajua.
Okay, Nandy yupo tayari.
Umeona eh? Baba akiwa tayari kwa mtoto nitampatia mtoto.
Okay, kimaanisha kuwa upo tayari.
Na ni baba gani labda?
Sasa si ndo subirini sasa.
Yaani kwa maana hiyo kwamba ni wewe unasubiri baba, ina maana tayari uko kwenye mahusiano na huyo mtu ambaye
Mimi niko kwenye mahusiano sasa, ndo baba akubali mimi kuwa na hiyo mimba. Kwa akiwa kikubali mimi kuwa na mtoto nitampatia mtoto.
Yeye anahitaji mtoto, ashaanza kuposti mpaka na mtoto wa Instagram. Inaonyesha kwamba anahitaji mtoto.
Nani? Ah, yupi?
Nenga.
Sikasha posti mtoto. Sasa anataka wapi?
Sasa ana kiu ya kupata mtoto.
Unajua yule sio mtoto wake. Kama yule ni mtoto wake tayari.
Ah, kama ingekuwa ni mtoto wake tungejua tu, wala tusingekuuliza.
Sijui hata mimi.
Okay. Take yako ni ipi pale ambapo utakuja kugundua siku moja kuwa Billnass ana mtoto nje ya mahusiano yake?
Sikashamweka mtoto.
Okay, yule ni wa kwake.
Itakuwa ni wa kwake.
Itakuwa una uhakika ama na wewe una
Sasa sijui, yani sijajua ni wa nani, lakini kwa vile nilivyoona anaonekana ni wa kwake. Na alikuwa anatamani sana mtoto, so labda maybe amepata mtoto.
Sawa, na wewe umekubaliana nalo hilo.
Kwa nini pinga kati ni yeye na mama mtoto wake?
Wewe vipi kumzalia mtoto?
Alikuwa anatamani sana kupata mtoto na inamaanisha unajua kuwa alikuwa anatamani sana kwa nini hawakumpa?
Mimi najua katika mahusiano yetu time ilikuwa bado.
Kwa sasa hivi uko ready. Okay.
Okay. Post yako ya Empower Africa kukanusha kwamba hujasaidiwa na record label yoyote. Ni nini ambacho kilitokea mpaka ukaandika vile?
Yeah.
Maana sijaona sehemu ambayo kuongelea vibaya kwamba umesainiwa sehemu.
Nimeona sehemu nyingi nyingi tu walikuwa wameandika, and I think kuna page sasa hivi ambazo zinakurupuka tu. Kwa mfano nimeona nakuta wananiandika nimesema sio wanaume tafuteni hela, sijui ndio maana mnaachwa.
Ya, msema
Sijawahi kuongea kitu kama hicho mahali popote. Sijawahi kuwa disrespect wanaume hata siku moja. Na najua kwa nini wanaandika hivyo. Mara waandike sio business, sijui nimeachwa ndio maana sina hela. Hajawahi kuongea kitu kama hicho. Sasa wanatumia vibaya. Kwa hiyo hao ndio wanakuja Nandy amesainishwa, sijui nini. No, sijawahi kusema nimesainishwa. Ndio maana nikaamua kukanusha kwa sababu sehemu tofauti tofauti hamwezi jua kwamba mimi kuna watu gani au labda mimi nimesaini deals gani ambazo bado hazijaonekana. Kwa hiyo zinaleta ile distraction eh. Kwa hiyo sasa ndio maana nikaamua kuikanusha kwamba haiko hivyo. Mr Eazi ni business partner wangu. Tuna vitu tofauti pia ya muziki. Yule ni mfanyabiashara na mimi ni mfanyabiashara. Hamwezi jua labda ni mazungumzo yetu ni kwa ajili ya wasanii wangu. Hamwezi jua, yes. Yani kuna vitu vingi tunafanya na wananifanyia pia distribution ya muziki wangu.
Sawa, Nandy, ulikanusha taarifa ya kwamba haujasainiwa na Mr. Eazi.
Ndio nimeijibu.
Umeshajibu eh?
Okay, wengi walifikiria kwamba leo tutakuwa na uzinduzi wa Test EP.
P, yeah.
Yes, lakini imekuwa tofauti. Umetambulishwa kama balozi wa Guinness, which is good. Idea ya kufanya kitu kama hichi ilikuwa vipi na haukufikiria labda kudisappoint baadhi ya wadau?
No, hapana. Sidhani kama kuna mtu yuko atakuwa disappointed kwa ajili ya mafanikio ya mtu. Ni wachache wenye roho hizo. I hope watu wote nilioalika wamefurahi kuona. Haya mambo ya uzinduzi ya kuimba, nimefanya tour, naendelea kufanya tour. Wananiona naimba, ndio hizo hizo nyimbo naziimba. But this is so special kwa ajili yangu na mashabiki zangu na wale watu ambao wanapenda mafanikio yangu. Sio kitu kidogo. Sijawahi kuongelea sana masuala ya mafanikio ya ubalozi au whatever, lakini for this Guinness, kiukweli yani imeongeza, sijui niseme imeongeza nini kwenye maisha yangu, yani kwa asilimia inaenda hata 80, imebadilisha maisha yangu in short. Yeah.
Ni mkataba wa muda gani?
Mkataba muda gani?
Yeah.
Naomba niweke private.
Mwaka labda hivi.
Nafika ya.
Okay. Sawa.